Ni mwendelezo wa stori na burudani kadha wa kadha ambazo unazipata kupitia Kala TV. Kama ndo kwanza una join the team, basi karibu sana. Cha msingi bofya kitufe cha subscribe ili tuwe sambamba kwa yale yote ambayo yatajiri hapa kupitia Kala TV, na itakapoingia tu story yoyote, basi ili iwe na kufikia, bofya kitufe cha notification, hicho kikengele ambacho unakiona hapo. Asante kwa kufanya hivyo. Mimi ni rafiki yako Luambano The Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Na leo bwana, kwa mashabiki wa Diamond Platnumz na Watanzania kwa ujumla, tuna bonge la story leo kutokea nchini Dubai, na hii ni bonge la show kubwa ambayo ameifanya Diamond. Diamond tunafahamu kuwa alikuwa nchini Marekani, lakini kwa picha ambazo zimesambaa usiku wa kuamkia leo na mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, show ambayo imeifanya Dubai ni show bab kubwa kushinda zile zote ambazo amezifanya kwenye miji mbalimbali nchini Marekani ambazo aliweka kwenye ratiba yake katika ziara yake ambayo alikuwa akifanya nchini Marekani. Sasa mimi nataka leo nikusanue hii show, lakini pia nikupe detail kuhusiana na hii show ili ufahamu kwa undani show hii Diamond ameifanya wapi. Lakini kitu kikubwa zaidi kwenye show hii ni Diamond kufanya karibu na jengo refu zaidi duniani ambalo linaitwa Burj Khalifa. Sasa story iko hivi, show aliyoiangusha Diamond Platnumz pande za Dubai usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni balaa tupu, na ameandika historia nyingine mpya ya muziki wa Bongo Fleva huko Uarabuni. Sasa Diamond au Simba Platnumz mnyama mwenyewe amefanikiwa kukata kiu ya wakazi wa Dubai ambao amewapa burudani ya kutosha ambayo walikuwa wameimisi kwa muda mrefu sana. Diamond ametumbuiza kwenye tamasha la All Africa Music Festival ambalo limefanyika karibu kabisa na jengo refu zaidi duniani la Burj Khalifa ambalo linapatikana Dubai, Uarabuni huko. Sasa show hii inatajwa kuwa moja ya show zilizojaza watu wengi zaidi kwenye ukanda huo kwa siku za hivi karibuni. Yaani kwa show zote ambazo zimepigwa hivi karibuni nchini Dubai, hii imefunika na kuwazidi wote ambao wamefanya show nchini Dubai. Mashabiki wa Diamond waliokuwa wamemisi walikuwa wakiimba na kucheza naye mwanzo hadi mwisho. Yaani I want to marry you, oh la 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 la. Na mambo kama hayo bwana, Diamond amefunika kwa kweli na ni show kubwa sana. Na mara baada ya Diamond kugundua kwamba wanataka kuimba naye, basi Diamond hakufanya makosa, kwani alianza kuwaimbisha nyimbo zake za Kiswahili ambazo zinasikilizwa zaidi ukanda huo wa huko mjini magharibi zaidi, na kuzungumzia Dubai. Ndicho ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Show imekuwa kubwa sana. Show kwa sasa hivi ndio clip ambazo zinabamba kwa hapa Tanzania kwa kusambaa zaidi, huku wengine wakiendelea kutafuta uchokonozi kwa namna moja ama nyingine, lakini ni clip ambazo ukitazama unaona kweli hii clip imekwenda maili. Yani hata ukitazama ile drone ilivyokuwa inatambazwa kupelekwa mbele, basi unaona drone inakwenda kweli kweli, ili kuhakikisha kwamba hii jamaa akafanya show kubwa kubwa kweli kweli. Lakini yote kwa yote ni msanii ambaye anaiwakilisha Tanzania kimataifa, na ni wasanii wengi sana ambao kwa sasa wanaiwakilisha Tanzania kimataifa, akiwemo Harmonize naye akiwa na ziara yake nchini Marekani, lakini pia Alikiba ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana kuitangaza Tanzania kimataifa. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana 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 sana. Bwana, mimi nashukuru sana kwa kuisikiliza story hii kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho amekifanya Diamond kule Dubai. Ni hatari kweli kweli. Lakini kwa mastori kama haya ya kiburudani, bila kusahau michezo, basi hapa ndio penyewe. Cha msingi wewe subscribe tu hapo Kala TV ili tuwe sambamba. Please turn on notification ili usipitwe na chochote. Mimi naitwa Luambano The Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote.